Wakati kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alipoketi kusaini kitabu cha wageni katika kituo cha anga za juu wiki kadhaa zilizopita kama sehemu ya mkutano wake muhimu na rais wa Urusi Vladimir Putin uliokuwa na gumzo kimataifa, yupo mwanamke kijana mmoja mrembo aliyejiegemeza kwenye bega lake Kim Jong Un na akionekana kusoma ujumbe huo kwa karibu. Miongoni mwa aina mbalimbali za maafisa wa kiume waliokusanyika kwa bidii na kuaminika kuwa silaha za siri za ulinzi kwa viongozi hao na kuwazunguka viongozi hao ulimwenguni, yupo mwanamke huyo mmoja aliyetajwa kuwa hatari zaidi duniani alijitokeza pembeni ama kando ya Kim Jong Un. Mwanamke huyo alikuwa ni Kim Yo Jong, dada mdogo wa kiongozi wa Korea Kaskazini na mmoja wa washauri wa muhimu wa kisiasa na wa karibu sana wa nchi hiyo. Kim Yo Jong alijitokeza hadharani kwa mara ya kwanza mwaka 2011 akiwa na baba yake Kim Jong Il, lakini alisalia kuwa mtu wa historia hadi alipotokea tena kwenye michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi huko Pyeongchang, Korea Kusini mwaka 2018. Kisha miezi kadhaa baadaye aliandamana na kaka yake kwenye tamasha la kihistoria nchini humo, yaani mkutano na rais wa Korea Kusini Moon Jae-in. Kim Yo Jong ni mwanamke ama ametajwa kuwa mwanamke hatari zaidi duniani kwa sababu pia yuko na kiongozi hatari zaidi duniani Kim Jong Un. Yapo mengi ya kufahamu kuhusu yeye. Hii leo nitakutajia machache. Wachambuzi mbalimbali wamemtambua Kim Yo Jong kama mrithi anayewezekana ama kuaminika baada ya Kim Jong Un, na inaaminika kuwa anaweza kutumika kama mwakilishi wa watoto wa kaka yake hadi watakapokuwa na umri wa kutosha kuchukua mamlaka ama madaraka ya nchi, na hata kama hiyo itazua hali ya wasiwasi kwenye nchi ya Korea Kaskazini. Kim Yo Jong siku zote alikuwa karibu na baba yake, na baada ya kurejea kutoka Uswizi kwenye masomo aliteuliwa kushika nyadhifa ya uwajibikaji serikalini, na hii ni kulingana na Michael Madden anayeendesha blog ya Korea Kaskazini ya Leadership Watch. Kim angekuwa kiongozi wa timu ya mapema akikagua tovuti kabla ya ziara rasmi ya marais na kuchukua majukumu ya usimamizi. Chini ya uongozi wa kaka yake Kim Jong Un, Kim Yo Jong amekuwa na jukumu kubwa zaidi la kushughulika na sera na kupokea taarifa za kijasusi na kutenda majukumu sawa ama karibu kama mkuu wa wafanyakazi wa White House, alisema Madden. Sasa ni miongoni mwa maafisa 20 wakuu wa kaka yake. Yaani mwanamke huyo ni miongoni mwa maafisa 20 na anaonekana kama mlinzi wa lango la kiongozi huyo, ni kulingana na wachambuzi. Pengine ni mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa wa Kim Jong Un mwenyewe, kwa sababu ana watu wachache sana anaoweza kuwaamini, lakini inasemekana kwamba anayemwamini hivi sasa sana kwa maisha yake ni dada yake. Kim Yo Jong aliwahi kuongoza nchi hiyo kwa muda, huku kaka yake Kim Jong Un akiripotiwa kuugua gauti au kisukari mwishoni mwa mwaka 2014 ambapo ilikanushwa. Kim Yo Jong na kaka yake wameonekana kuzidi kushirikiana kwa miaka mingi, na hii ni kutokana na uaminifu kati yao. Na pia waliwahi kushuhudia mauaji ama kuyakubali mauaji ya mjomba wao, na ni kwa sababu hawakukubaliana na uongozi wao wakati huo, na ni mmoja kati ya uhalifu kadhaa ambao vyombo vya habari vya nchi hiyo na vilishutumu kwa sababu mauaji yalifanyika kwa amri ya Kim Jong Un wakati huo. Kim Jong Nam aliuawa kwa amri ya Kim Jong Un mwaka 2017 na kulingana na shirika la kijasusi la Korea Kusini, madai ambayo yalikanushwa na Korea Kaskazini. Inaaminika kuwa Kim Yo Jong ana umri wa miaka 36 na ni mtoto mdogo zaidi wa dikteta wa zamani wa Korea Kaskazini Kim Jong Il. Kwa hakika ni mwendesha siasa katili hata kwa viwango vya kikatili vya familia yake, ambaye alimdokezea kumrithi kaka yake na ambaye baba yao alimuona kuwa ndiye mwenye uwezo zaidi kati ya watoto wake wote, kwa mujibu wa bwana huyu. Yo Jong anaweza kuwa anaelekea kwenye mzozo mkali wa madaraka na mpwa wake, binti wa Jong Un, yani anaitwa Jungae, ambaye anadhaniwa kuwa na umri wa miaka 10 hivi sasa, lakini Amesifiwa hadharani kama mrithi wa baba yake kwa matendo ambayo anayafanya na ujasiri wake. Baadhi ya maafisa wa Pyongyang wamempa jina la utani Kim Yo Jong, pepo mwenye kiu ya damu na mwanamke shetani, kulingana na jarida la Insider. Yo Jong anaaminika kuwa na uwezo wa kuwa na maafisa wakuu wa serikali na anaweza kuua kwa neno moja tu. You can imagine. Atasema huyu muondoe, asubuhi haupo. Katika ulimwengu wa siasa za Korea Kaskazini, Kim Yo Jong pia ana jukumu muhimu kama mtoa habari kwa kaka yake, kulingana na mchambuzi wa Korea Kaskazini Ken Gauss. Lakini pia kwenye mikutano mbalimbali ambao umewahi kumuona Kim Jong Un akiwa na dada yake, mara nyingi amekuwa yeye ndo akinote vitu ambavyo vinaongelewa kwenye mikutano mbalimbali na akimpa neno kwa kumng'ata sikio, kumwambia hili usifanye na hili ufanye. Baada ya muda huenda atakuwa mtetezi wa mwisho kwa kaka yake, akimwambia juu ya uaminifu wa ushauri wake anayeaminika. Kufuatia kuonyeshwa kwake hadharani nje ya nchi huko Korea Kusini, ametoa matamko ya ujasiri kwa niaba ya kaka yake Kim Jong Un na serikali yake, na taarifa 40 zilizoandikwa angalau, na pia kuamuru kuharibiwa kwa ofisi ya pamoja ya mawasiliano iliyoko katika eneo la Korea Kaskazini kwa sababu ya vitisho ilivyovionyesha kwa serikali ya Kim Jong Un. Na hivi karibuni pia Kim Yo Jong wa Korea Kaskazini, dada mwenye nguvu wa kiongozi Kim Jong Un, ameonya kuwa nchi yake ingelifanya maonyesho zaidi ya uwezo wa kijeshi kujibu makubaliano mapya kati ya Korea Kusini na Marekani ya kuzidisha uanzishwaji wa nyuklia ili kukabiliana na vitisho kutoka Pyongyang. Huyu mama pia amekuwa na jukumu la kutoa ujumbe kadhaa wenye maneno makali dhidi ya mataifa ya Kusini, na ameibuka kama mtu mpya wa Korea Kaskazini katika masuala ya Korea Kaskazini kulingana na NK News. Mnamo Juni, Kim Yo Jong alitishia kutuma wanajeshi katika eneo lisilo la kijeshi DMZ kwenye mpaka wa Korea kama sehemu ya kile Pyongyang ilisema ni kushindwa kwa Seoul kuwazuia wanaharakati kutuma vipeperushi vya kupinga serikali kwenye mipaka. Pia alionya kwamba ofisi ya mawasiliano kati ya Korea Kaskazini karibu na mji wa mpaka wa Kaesong Kaskazini ambao Pyongyang ilijiondoa mnamo Machi mwaka 2019 kwamba itaanguka. Tangu mwaka 2014 kazi kuu ya Kim Yo Jong imekuwa ni kulinda heshima ya kaka yake, akichukua jukumu muhimu katika idara ya propaganda ya chama, na hii ndio imemfanya kuwa mwanamke hatari zaidi anayeaminika duniani. Na inasemekana alisimama kwenye maonyesho yake yote ya umma na pia anasimama kama mshauri mkuu wa kisiasa wa nchini Korea Kaskazini. Bado kazi ya juu katika uongozi inadhaniwa kuwa ilichongwa njia kwa ajili yake mapema mwaka 2008 wakati wa kupanga urithi wa ukoo wake kutoka kwa baba yake. Kuna mambo kadhaa ambayo ni kinyume cha sheria wakati namaliza nchini Korea Kaskazini. Ungependa kutembelea? Dondosha komenti yako hapo chini. Cha kwanza kabisa ni kinyume cha sheria kuleta vitu ambavyo vinaweza kuonekana kuwa ni vya kidini, pornografia au kisiasa. Lakini pia hutakiwi kutangaza nyenzo zilizochapishwa au vifaa vya kielektroniki kwa kujua au kutokujua, na pia kwa kujua au kutokujua kumiliki vitu vinavyokiuka sheria ya Korea Kaskazini ni kosa la kisheria ama ni kinyume na sheria. Na nyingine ni onyesho la kutoheshimu au kufanya mzaha kuhusu Korea Kaskazini, my friend. Viongozi wa sasa au wa zamani au familia zao, ukijaribu kuonyesha mzaha nchini Korea Kaskazini, basi wewe ni halali yao. Hii ndio nchi yenye sheria kali, lakini pia inajilinda yenyewe. Lakini pia ukitembelea nchini Korea Kaskazini ama ukipata nafasi ya kutembelea Korea Kaskazini, utapewa wa kuongozana na wewe atakayekufundisha yale unayopaswa kusikia tu na yale usiyopaswa kuyafahamu, basi utaondoka huyafahamu. Mimi ni Gina TZA. Endelea kufuatilia Millard Ayo.